Nimeongea masuala mengi kuhusu matatizo yanayotokea duniani
I spoke many things about the problems in the world and the thing that will face us
na vitu ambavyo vitatukabili na inakabili ulimwengu mzima.
and that is facing the world.
Nazungumza kuhusu coronavirus.
I'm speaking about coronavirus.
Bwana Yesu tusaidie.
Amen.
Najua ni kitu ambacho kimekuwa tishio
I know it's something that has been the threat to many people.
kwa watu wengi sana.
Right.
Bwana Yesu tusaidie sana.
Amen.
Imekuwa ni hofu na imekuwa ni tishio kwa wengi, ila kwetu sisi tuaminio sio tishio hata kidogo.
It has been a great fear. It has been a real danger to many people. But for us who believes, it's not a
Number one, ninamshukuru Mungu toka nimesikia corona sijawahi kuugua,
first. I thank God. Since when I hear about coronavirus, I have not been sick.
sijawahi kupata shock yoyote, na sijawahi kupata mashaka yoyote.
I have not get any shock. I have not get any fear.
Nakula kawaida,
I eat normally.
nanunua kawaida, kila sehemu naenda vizuri tu kwa amani.
I buy normally. Every place I go.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haijawahi nitisha.
It has never scared me.
Amani ya Kristo Yesu imenijaa.
The peace of Jesus.
Nimezungumza masuala mengi sana kuhusiana na hilo tokeo, na mengine mnayaona leo.
I spoke a lot of things concerning coronavirus and the others you sing today. Yes.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mnayaona yakiendelea duniani kote.
You see what is continuing in the world.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa naomba niseme kitu kimoja.
So I want to speak one thing.
Corona ni virus ya kipepo.
Corona, it is a virus of spirit.
Yule ni pepo.
That you are a bad spirit.
Amen.
Yes.
Tena aliyetumwa direct.
And you have been sent directly from Amen.
Hallelujah. Unajua leo hawakutaka niseme, lakini nasema.
They did not want me to speak that, but I will speak.
Yule ni pepo.
Coronavirus is a bad spirit.
Haimuhitaji daktari yeyote yule wa dunia wala mwanasayansi yoyote.
It doesn't need a doctor, any doctor or any scientist.
Watafanya utafiti, hawataipata kwa sababu kile ni kitu kimetumwa rohoni.
They will do all the research, but they will not get the cure of the coronavirus.
Na nilisema toka mwanzo, serikali zote za dunia zinatakiwa kuwa makini sana kwa maamuzi wanayofanya, kwa sababu hichi kitu hakitokani na mwanadamu wala sio ugonjwa wa kawaida.
And I speak from the beginning. All the governments of the world, they have to be very careful for the decision that they will be making, because that thing is not on man, or it's not a normal disease.
Hili ni swala linalohitaji nguvu za kiroho ili tuweze kulikabili.
That is something that needs spiritual power.
Kwa maana hiyo, kanisa la Kristo linapaswa kupewa nafasi ya kukabiliana na haya masuala, kwa sababu kanisa pekee ndio iliyopewa jukumu ya kusimamia matokeo ya ufalme wa Kristo duniani.
So for that case, the church, it has to be given a chance to face that, because it's only the church that has been given the responsibility of standing for the kingdom of the Christ of the world.
Bwana Yesu atusaidie sana. Nilisema hii ni vita yenye makusudi ya kuataki kanisa.
And I say that is a war and for the decision of attacking the church.
Lakini nataka niseme kitu kimoja.
I want to speak one thing.
Kanisa la Kristo haiatakiwi wakati manabii wapo.
The Christ of Jesus, the church will not be attacked.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kuatakiwa maana yake ni kuvamiwa, ni kuingiliwa bila kujiandaa.
Attack is being invaded without being prepared.
Yaani unashangaa tu wamekuja pap. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sasa corona imelipuka pap,
So Corona have invaded the world.
ikatafuna watu kwa sababu hawajajiandaa kukabiliana nayo.
It has eaten a lot of people because they have not prepared it.
Yule ni pepo.
And it is a bad spirit.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sasa nataka niseme kitu kimoja.
So I want to speak one thing
Ni kitu ambacho hakiwezekani kwa jinsi ya kibinadamu, wala sisemi kwa jinsi ya kibinadamu, bali nasema kwa jinsi ya kiungu.
that I think that is not possible by man. And I'm not speaking the man way, but I'm speaking in the godly way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza niseme kitu cha kwanza, Mungu yuko upande wa watakatifu.
First, I want to speak one thing. God is with the saints.
Narudia tena kwa sauti.
I'm repeating again.
Mungu yuko upande wa watakatifu.
God is on the side of the saints.
Hakuna mtakatifu yeyote atakayepata kirusi cha corona.
There is no any saint get
The name of Jesus.
coronavirus, COVID-19.
Bwana Yesu asifiwe sana. Cha pili, hichi kitu ni kitu ambacho kimekuja kama ishara ya ujio wa Kristo
COVID-19 has come as a mark of the mark of coming of Christ to the world.
duniani. Hebu sema ishara. Nani ameshawahi kuona mvua inanyesha ile ya kupita?
Who has ever seen that a passing rain?
Kwa hiyo itapita kama mvua inayopita na hamtaisikia tena.
It will pass like a passing rain, and you will not hear it again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kaishara tu kamepita.
It is just only a mark.
Mwisho wa dunia haijafika.
The end of the world is not yet.
Nataka nitangazie kanisa la Kristo, hatujafika mwisho wa dunia.
I want to speak to the church. We have not come to the end of the world.
Bado Yesu anastahili kuhubiriwa.
Still, Jesus has
Bado tunahitaji kumjua Yesu sana.
Still we need to know Jesus.
Hii ni ishara tu ya wakati wa mwisho. Lakini wakati wa mwisho bado.
But it's not the end.
Ninapozungumza wakati wa mwisho bado, haina maana kwamba Mkristo usijiandae.
Speaking of the, it doesn't mean that you not be prepared.
Jiandae vilivyo kwa habari ya uzima wa milele.
Prepare well for the Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu saa yaja utatamani kujiandaa na hutaweza.
Because the time is coming when you want to prepare, but you'll not be able.
Hivyo ni vyema sana ukatumia mazingira ulionayo kuhakikisha umeinua ulicho nacho.
So use the environment you have to make sure you have risen what you have given.
Hebu mpe Yesu makofi mazuri.
Give Jesus praises.
Haleluya.
Amen.
Sema Bwana Yesu, mimi ni mlezi wako, naomba unisaidie.
Say, Jesus, I am your inheritance. Please help me.
Kwa hiyo nimeona ni kama mvua,
I see as a rain,
kamvua kananyesha, alafu ikapita,
raining, and then it passes, and then it goes, and then it's faded, and it's faded, and it's finished.
ikaenda, ikayoyoma, ikayoyoma, ikaisha.
Amen.
Bwana Yesu tusaidie sana.
Amen.
Hamtaisikia.
You will not heed.
Yaani ikiondoka itakuwa imeondoka
As it's gone, it will be gone.
na hamtaisikia tena.
But you will not hear about it again.
Bwana Yesu tusaidie sana.
Amen.
Huo ndio mwisho wa corona.
That will be the end of coronavirus.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini nataka niseme kitu kimoja.
I want to speak one thing.
Ina matokeo makubwa sana.
It has a big result.
Tokeo la kwanza ni kupimwa kwa imani ya watu wengi.
First is for us measure of faith.
Tokeo la pili siwezi kulisema kwa sababu sio wakati wake.
And for second, I cannot speak it because it's not its time.
Piga Bwana Yesu makofi kama unanielewa.
Give Jesus praises.
Mwambie jirani yako mwisho wa corona
Tell your neighbor the end of coronavirus, it has come.
imefika, kwa sababu Daudi amemkabili.
Because David has faced it.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya. Na hii imekuja kwangu baada ya kuanza kujiuliza maswali.
And that has come to me after I start questioning.
Muuliza Mungu, hao mbona watu wanalia?
And I was questioning God. Why people crying?
Mbona watu wanataharuki?
Why people they scared?
Mbona mimi sina mashaka?
And I don't have any fear.
Ndio nikaonyeshwa kitu kinapita.
Then I was shown the thing that is past.
Ukiwa na neema ya Kristo, kuna vitu vinaweza kuwa tishio kwa watu, lakini haiwezi kukutisha wewe.
When you have the grace of Jesus, there are things that can be scary to people, but they can't scare you.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Naomba niishie hapo kwa leo na msubiri nilichokizungumza.
Let me end there and wait for what I speak.
Narudia tena kama nabii, corona itapita kama kaupepo.
And I repeat again as a prophet. Coronavirus will pass as a wind. Amen.
Na naipongeza serikali yetu ya Tanzania
And I congratulate my government
kwa kuendelea kuongoza nchi bila kufunga mipaka.
for continuing without closing all the boundaries.
Haleluya.
Amen.
Na wasifunge, maana Mungu yuko Tanzania.
And do not close the borders, because God is in Tanzania.
Sema amina.
Amen.
Piga Bwana Yesu makofi.
Amen.
Mungu yuko Tanzania.
God is in Tanzania.
Neema ya Kristo yuko Tanzania.
And the grace of Jesus is in Tanzania.
Ni watu wajasiri, ni watu waliobarikiwa.
We are blessed.
Corona imefutwa.
Corona is
Yesu yuko Tanzania.
Jesus
Wageni waingie.
all the gate.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunampongeza sana rais wetu
So we congratulate our president
na nchi yetu ya Tanzania na serikali yake.
and our nation and our government.
Mungu abariki sana Tanzania.
God bless this country.
Mungu ibariki Afrika.
God bless God bless the whole world.
Mungu ibariki dunia nzima. Piga Bwana Yesu makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sunday, God bless you.